Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni Wema Sepetu ametoa machozi watu, amewafanya watu wajisikie unyonge kidogo, lakini pia amewafanya watu waweze kumwombea kwa namna moja ama nyingine, kufuatia posti ambayo ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, posti ambayo nadhani hata wewe ukisoma basi unaweza ukawa ni miongoni mwa wale watu ambao pia wana uwezo wa kuzungumza lolote ama kumwombea pia Mwenyezi Mungu ambariki kama ambavyo amekubariki wewe, amembariki kaka yako, amembariki dada yako, mama, shangazi ama watu wengine kuweza kupata watoto wao. Wema Sepetu kwa majonzi kabisa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Naomba niusome kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuandika ili uweze kuwa sehemu ya wale ambao watapata kile kilichoandikwa kwa uhalisia. Ameandika, nilitamani nikimbie naye walahi. Oh God, please bless me with my own someday. Mwenyezi Mungu, kwa kweli nilitamani nikimbie na mtoto huyu walahi. Mwenyezi Mungu tafadhali, naomba na mimi unibariki mtoto wangu na mimi. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya kijamii ile ya Instagram. Wakajitokeza watu wengi pia kuweza kutoa maoni yao kulingana na hiki ambacho amekiandika. Kwa mfano hapa amejitokeza Whozu akazungumza, amejitokeza pia hapa namuona anaitwa Godbless ameongea naye akasema, da, kuna wakati unaandika wewe ninaumia mimi. Amejitokeza pia mtu mwingine naye ameacha ujumbe wake. Wanazungumza vitu vingi sana watu, kila mmoja kile ambacho anajisikia. Nadhani na wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kukutana na huu ujumbe una uwezo wa kuzungumza chochote kile. Wakati Wema anasikitika na kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie kupata walao basi mtoto. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nitamani kusikia pia kutoka kwako Mwana Has Billion. Ungelipata nafasi ya kumshauri Wema, ungemshauri nini? Lakini pia ungepata nafasi ya kuwa karibu na Wema, ni kitu gani ambacho labda wewe ungekifanya? Niambie kwa njia ya comment.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Dulvani aka Mama Chogo Chogo au Dazo, number one comedian East Africa, King of Comedy Tanzania. Unaangalia HBTV, usiache kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.